Naitwa Dr. Emmanuel Ngadaya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, na sasa hivi tunasema changamoto za uzazi, lakini pia ni mkunga, mtaalamu kwenye sekta ya ukunga. Kwa nitakuwa hapa kwa muda wa siku 5, na kama walivyotoka watangulizi kuzungumza viongozi, na lengo kuu ni kampeni ya Mama Samia ambayo lengo lake kuu ni kusogeza huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kwa wananchi ambao walikuwa wanatumia gharama kubwa kuzifuata huko kwingine. Kwa hiyo na sisi tumepata bahati ya kushiriki kwenye zoezi hili, tukapata bahati pia ya kuletwa Sumbawanga manispaa. Lakini nimeona tayari tumeshaona baadhi ya wagonjwa. Kwa hiyo tunatamani na kesho tuone wagonjwa wengi na ikiwezekana wengi zaidi. Asanteni sana.
Tumeona Mheshimiwa Rais anavyofanya kazi kubwa ya kuiweka Tanzania imara zaidi katika huduma za kijamii, lakini sasa amekwenda mbali kwenye hizo huduma za kijamii. Wameanzisha Samia Legal Aid na wenyewe wanapita nchi nzima, na leo wamekuja na Samia Campaigns kuhusu masuala ya afya, wanapita nchi nzima kuwasaidia Watanzania hawa ambao hawana huo uwezo wa kwenda kuwaona madaktari bingwa. Kwa maana hata madaktari bingwa, na hii inatumika nafasi nzuri zaidi kuwaeleza Watanzania madaktari bingwa walioko kwenye hospitali. Kwanza huwezi kuwakuta kwenye hospitali ya wilaya, sawa eh? Na hata hospitali ya mkoa akiwepo wanakuwa wachache sana, lakini unaanza kuwapata kwenye hospitali za rufaa. Sasa inaweza ikawa ni hospitali ya rufaa ya mkoa au hospitali ya kanda, na wenyewe wanakuwa yani wachache kwa namba. Mostly watawakuta hospitali ile ya taifa ambayo tunazungumzia Muhimbili, Mloganzila, sasa hivi nafikiri na Benjamin Mkapa na yenyewe iko among of those the national hospitals. Sawa? Sasa Mheshimiwa Rais kaamua kuwachukua kwenye maeneo tofauti tofauti. Wako wengine wametoka Muhimbili na maeneo tofauti tofauti wamekuja kutuhudumia sisi Watanzania. Kwa hiyo la kwanza tunampa heko sana Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana kwa mawazo haya na wale waliomshauri kwamba tufanye hiki ili aweze kufikia Watanzania walio wengi, kwa sababu wengi wetu tunaishi huku vijijini. Sawa eh? Lakini upasuaji utafanyika hapa. Watu walikuwa wanasafiri kwenda Mbeya, Muhimbili, Benjamin Mkapa, Bugando, sijui KCMC, lakini sasa hivi wote wataonwa hapa. Hii pia tunaendelea kumpa heko sana Mheshimiwa Rais. Sasa ukifanya hizi outreach hizi zinasaidia sana sana sana, kwa sababu kuna wakati mwingine hawa ni maoni wabobezi, they are friendly. Kuna magonjwa mengine tunaumwa tunashindwa kudisclose kwa wale tunaoshinda nao kila siku, sawa eh? Sasa kama tunashindwa kudisclose kwa wale tunaoshinda nao kila siku, leo wamekuja watu ambao ni tofauti kabisa na wewe, watu wetu watakwenda kudisclose kwao na watazungumza nao kirafiki.
Hospitali yetu inatoa huduma zifuatazo: wagonjwa wa nje OPD, huduma ya kulaza, huduma ya uzazi, huduma ya baba mama na mtoto, huduma ya maabara na huduma ya mionzi. Kwa mwezi tunahudumia wagonjwa hadi 400 katika hospitali yetu. Napenda kushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madaktari bingwa katika hospitali yetu. Kiukweli ujio wao katika hospitali yetu una manufaa makubwa sana. Cha kwanza sisi wafanyakazi wa hapa, madaktari, wauguzi, lakini pia wataalamu wengine tunapatiwa ujuzi, lakini kuna vitu tunajifunza, vingine tunajifunza kiasi kwamba hata kama wao wataondoka, tutaendelea kuwatibu hao wagonjwa vizuri kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Rais wetu kwa kutuletea hawa madaktari bingwa, lakini pia tumeshaona mwitikio wa wagonjwa wetu ni mzuri, wameshaanza kuja. Kwa hiyo kwa siku 5 hizi zote tunaamini kwamba tutaweza kuwahudumia wagonjwa wengi katika